Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni wajumbe wameamua, Makonda aongoza kwa kishindo, Biteko Chongolo, Kairuki Kapinga, mambo safi, wasanii Dogo Janja Sheta waongoza, Meatanga mambo magumu. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tanzania ihimiza itifaki kukabili rushwa SADC, habari katika ukurasa wa 2. DART yasaini mikataba ya kuleta mabasi 932, habari katika ukurasa wa 2. INEC yazindua kunoa wanahabari uchaguzi mkuu, TCRA yataka umakini wanahabari wafundwa kulinda taarifa binafsi, maelekezo yaja na mwongozo kuepuka chuki, kashfa, matusi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Samia avunja bodi ya NSSF, mahakama yakubali kulinda mashahidi kesi ya Lissu. Habari katika ukurasa wa 7. BOT ni kosa kumiliki utajiri usio na maelezo. Habari katika ukurasa wa 8. Utekelezaji mradi Tanzania ya kidijiti wafikia 84%. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wajumbe hatari aise watembeza panga kali kwa utiania kura za maoni ubunge udiwani CCM. Naibu waziri alalama mkewe kutekwa kuchapwa makofi. Mamluki watikisa gari la mgombea la choma moto vigogo ni kilio kicheko. Habari katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3, ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 16 wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Juma Mohamed Haji, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mfenesini Zanzibar, inasema katika hili tunapaswa kutumia busara na ustahimilivu ili kulinda kura zao, kwa sababu hao wote ni wajumbe halali. Bora waruhusiwe kwa sasa, baadaye utaratibu mwingine ufuate, lakini sio busara kuwaacha waondoke. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari picha inaonyesha picha mbalimbali zikionyesha wajumbe wa Chama cha Mapinduzi CCM wakiwa katika mchakato wa upigaji kura jana. Picha ndogo ni gari la mgombea lililoteketezwa kwa moto. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Masaibu kwa wanaosoma vyuo na umri mdogo, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Luhaga Mpina safarini ACT ajitosa urais, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika mashahidi kesi ya Lissu ulinzi mkali, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam imetoa amri ya ulinzi dhidi ya mashahidi wa Jamhuri ambao ni raia wanaotarajiwa kutoa ushahidi katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Mwananchi limeandika mchakato wa tiania urais CUF wa moto, harakati za uteuzi wa tiania wa nafasi mbalimbali ikiwemo urais ndani ya vyama vya siasa inazidi kupamba moto, na sasa ni zamu ya CUF makada waliochukua fomu kuwania uteuzi wa urais kwa Tanzania bara na Zanzibar jana waliwekwa kiti moto na uongozi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tunatazame sasa gazeti ya Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ujumbe CCM Wafyeka watiania ubunge nchini ni pamoja na madiwani vituko vya tawala, gari la mgombea udiwani ladaiwa kuchomwa moto, sura mpya za ng'ara majimboni. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wastaafu washauriwa kujiepusha na matapeli. Habari katika ukurasa wa 4. TANESCO yazindua mfumo utoaji taarifa za siri. Habari katika ukurasa wa 4. Rushwa yatajwa tishio nchi za SADC. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. INEC yazidi kuwafunda wahariri waandishi wa habari. Habari katika ukurasa wa 4. EWURA yahimiza ujenzi wa vituo vya mafuta vijijini. Habari katika ukurasa wa 3. Wahamiaji 68 wafamaji. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika gesi asilia iliyogeuka injini ya mageuzi ya kijamii kiuchumi. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kindumbwendumbwe, ujumbe CCM waamua, mgombea adai mkewe ametekwa, mwingine gari lake la choma moto. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Walioshinda kura za maoni ni pamoja na Makonda Arusha mjini, Tarimo Moshi mjini, Chongolo Makambako, Dr. Biteko Bukombe, Dr. Damas Ndumbaro Songea mjini, Sanga Makete, Sheta udiwani, Dogo Janja udiwani, dalili za moshi mweupe ubunge, Dr. Mahera Butiama, Katambi Shinyanga mjini, Mariam Kondoa mjini, Nanauka Mtwara mjini, Sasi Shahai Aweso Pangani. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mashahidi kesi ya Tundu Lissu sasa kufichwa, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa rushwa ni tishio amani usalama wa SADC, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Fande alinipa kesi ya dawa za kulevya kisa mgogoro wa shamba, habari katika ukurasa wa 4. Vyombo vya habari vyapewa angalizo upotoshaji wa uchaguzi, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kura za kimbunga, Dr. Biteko Aweso Po Makonda, wagombea wachuana vikali, baadhi ya mawaziri wengine wang'ara. Maeneo mengi kura za ubunge udiwani zapigwa, amani utulivu vikitawala. Habari katika ukurasa wa 2. Rostam ameshukia Humphrey Polepole, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa ataka SADC kuzidi kuikabili rushwa, habari katika ukurasa wa 3. Boti za utafutaji wa uokoaji zafanya majaribio ziwani, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Serikali yazidi kusisitiza matumizi ya nishati safi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. SMZ yaombwa kutunga sheria kulinda mikoko, habari katika ukurasa wa 10. Mbaroni kwa madai ya kuiba mtoto wa miezi 6, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Tutazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele, mzigo mzito kamati kuu, wajumbe wajivua lawama baada ya kumaliza zoezi la kupiga kura kwa nia udiwani na ubunge. Vijana wengi waongoza kwa kupigwa kura baadhi ya maeneo, wavutana mpaka usiku wa manane. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika dawa vifaa tiba visivyo salama kwa watumiaji kudhibitiwa, habari katika ukurasa wa 3. Tunapaswa kujenga ukanda wa SADC usio na rushwa, Majaliwa amwakilisha Rais Samia ufunguzi wa maadhimisho ya miaka 20 utekelezaji wa itifaki ya SADC dhidi ya rushwa, habari katika ukurasa wa 2. Mgore aibuka kidedea kura za maoni Musoma mjini, habari katika ukurasa wa 2. Asenga ongoza kura za maoni kwa kishindo Kilombero, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika hukumu ya wajumbe waacha furaha maumivu kura za maoni, habari katika ukurasa wa 2. INEC itaka vyombo vya habari kutopendelea chama cha siasa, habari katika ukurasa wa 2. Waziri Tabia himiza ubunifu kwa vijana, habari katika ukurasa wa 3.
Tunapaswa kujenga SADC isiyo na rushwa, Majaliwa, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika ZHC yakodishwa ardhi ujenzi wa nyumba za makazi, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Hamas wakanusha kuwanyima chakula mateka, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ni la gazeti Mwanaspoti lenye limeandika ishu ya Mpanzu wa Simba ipo hivi, Kigogo afunguka kila kitu sasa, waongeza dau kwa kipa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. 10, idadi ya mabao aliyohusika nayo Mpanzu katika ligi kuu akifunga mabao 4 na asisti 6. Beki Yanga amlilia Sowah, adai mabosi wamezingua. Doumbia amchomoa mtu Yanga. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mbali na kuzidisha idadi ya wachezaji wa kigeni, Yanga inapiga hesabu ya kuongeza kiungo mmoja mkabaji au beki wa kati, na kama wakimpata wanatakiwa kumtoa kwenye usajili. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Hisia zangu na Edo Kumwembe, Sowah ni Morrison mwingine au Abedi Pele, habari katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Bruno ataka usajili mpya, habari katika ukurasa wa 18. Agosti 9 saa 8 na dakika 45 mchana ni Manchester United na Fiorentina. Kazi ipo CHAN 2024. Kundi D ni Congo dhidi ya Sudan saa 11 jioni, Senegal na Nigeria saa 2 usiku leo JUMANNE, Amaan Complex Zanzibar. Kirafiki leo JUMANNE ni Nottingham Forest dhidi ya Fiorentina saa 3 na dakika 45 usiku City Ground. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Habari Leo lenyewe limeandika mpango wataka maandalizi ya mapema madola Zanzibar kuonja ladha ya CHAN leo. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gine ya izima Niger, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Sawe ajipanga Berlin Marathon, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.